Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na wadaku hapa.
Yep.
Wadaku bwana, baada ya kuona kwamba mrembo mpya wa Diamond Platnumz sasa hivi ana roll in town
Mm. Noel.
na Noeli.
Mm.
Huyu ni designer, mvarishaji wa Diamond bwana.
Mm. Sawa sawa. Ila Noel
Aka ka Noeli aka warembo wote.
wote anapiga kwake, yani wote, yani akija Zari Kanoeli kapo, akija Tanasha Noel yupo.
Kanoeli kapo
Noel mnafiki sana. Yani lazima hawatakuwa wanamsikiza tena, au ndo watakuwa wanakuja kupata umbea kutoka kwa Noel. Akija Zari asema vipi yule kama nilikuwa naona mna post yule vipi ikoje, lakini yule kako hivi na hivi na hivi, ananukia marashi mazuri.
kwamba
Safi sana, yuko vizuri sana. Tanasha ni akija nakuona sana, alikuwa na Tanasha na kale kengine kamzungu kenu. Vipi kako wapi sasa hivi? Kale Amerika wapi? Kwa sasa hivi umbea wote wale maex wa Diamond wanapata kwa Noel. Kwa sababu Noel yeye ndo anatembea na biti.
Alafu Noeli yani hivi kanakuaje? Yani kila mwanamke anayekuja pale mgeni, yani Kenyaga aga kako pale kwa kwanza.
No, mbona eti mazoea alafu nini au kana dawa?
Alafu kakiwa kwa kwanza, yani wote wanafeel free kuwa nako, yani kanaonekana nika
Kwa nako yani. Au kana dawa. Kana dawa hata za kupendwa.
Amna ni kamtu ambako yani akana makuu. Sema sasa hata ambaye hakujui.
Madada hata ambaye kujua akushobokea una nini wewe? Eti kwambia hana makuu. Wangapi hatuna makuu duniani hapa, lakini nani ashauri nishobokea mimi hata mambo care nani? Unapita tu hapo yani kama hujulikani tu, kama kisiki.
Amna, inategemeana Diamond amekukabidhisha vipi kwa mchizi.
Au Diamond anamtambulisha.
Diamond yani ndo anamtambulisha.
This is my fashionista. You'll be with her, with him all the time, yeah, you know? Yes, yes boss. Boss, tembea naye hapo, mpeleke Kariakoo, kanunue mihogo mje mchemshe. Ale huku kidogo.
Kwa hiyo inaonekana aka kajamaa kenyewe aga kana treat good bila kujali kwamba bwana mwaka jana nilikuwa na sijui Zari, nilikuwa na Tana, kenyewe bila kujali, kila mmoja kwa nafasi yake.
Okay. Tanasha mara. Sawa sawa.
Ndio maana hata Zari aga kija, waga labda anakapenda sana Kanoe, labda aga kanamsaidia pia kuvaa.
Kweli.
Tanasha tushagaona kaishafanya naye kazi sana, kaishamvalisha sana.
Kabisa.
Kwa hiyo hata huyo pia mrembo mpya lazima mwenyeji wake awe Noeli, kwa sababu
Au Noel. Diamond anakuwa yuko busy labda.
alafu yeye ni mzungu, kwa hiyo kuna nguo fulani za kuvaa akiwa huku Bongo. Kwa hiyo Noeli yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha hicho kitu kinakuwa vizuri.
Sawa sawa. Ila Diamond wa moto. Kwa kaamua kuchukua mzungu kabisa, ni mzungu pure.
Acha. Haijulikani.
Si unaona kama ni wa kwake au si wa kwake.
Haijulikani mpaka sasa hivi kwamba ni wa kwake au sio wa kwake.
Okay, au ni kazi kwa sababu
Kwa sababu kuna wengine ambao wanadai kama ni kazi. Ndio maana hata Noel yuko hapa kwa ajili ya kuvalisha, kwa sababu wanashuti.
kwamba tu
Sasa wanashuti na video vixen bila hata msanii shirikishwa.
sasa hapo yeye yuko yaani unajua kwanza hapo video anakaa atakaje muda mrefu hivyo. Kwa maana yake yani
Kwanza video vixen alikuwa anatakiwa afuatwe huko huko South Africa, kama ni kushuti wanashuti chapa na kurudi.
sidhani kama
Alafu video vixen kweli anaanza kutrendishwa hivyo.
Diamond anamfollow na kuingia kwenye gari kama lile la bei gari kama kiasi kile.
Anampa jina hivyo kweli kubwa.
Yeye yupo amerelax mle nini
Labda ni video vixen, lakini sometimes pia anakuwa anampoza boss.
kwenye ile ndinga pia. Parefu sana. Lakini mimi naamini tu, mimi sitaki kusikiza maneno ya watu. Niseme tu ni chombo cha Diamond Platnumz.
Huyu anasema kwamba tunaendelea kuhesabu jamani, kama mna kumbukumbu vizuri, kwani huyu ni wangapi jamani kwa Diamond? Mwambieni Zari aache kujipendekeza, tayari ameshapatikana mrithi wake. Lakini sio mrithi wa Zari.
Wa Tanasha.
Huyu ni mrithi wa Tanasha Donna Oketch.
Kabisa.
Anasema kwamba Zari atabaki kuwa Zari tu, ndio mama lao. Huyu mwingine anasema kwamba wewe na umbea wako ndio umwambie, hatuna muda sisi wa kufuatilia maisha ya mtu, tupo busy kwenye maisha yetu pamoja na uteuzi wa ma-DC kwanza.
Watu wanajifanyaga wako moto watu.
Watu wako tu. Sisi tuko busy na uteuzi wa ma-DC. Hatuna muda wa kwenda kumwambia Zari sijui nini.
Hatuna muda wa kwanza kuongelea ongelea si ni nini. Sisi tuko busy na maisha yetu. Tuko busy na uteuzi wa ma-DC. Haya bana, tumewaelewa wafuatilia wapigania nchi.
Hawa ndo wanaitwa wa nani? Makada wa nchi.
Makada wa nchi. Au makada wa chama.
Kuna makada wa chama, hawa ni makada wa nchi.
Okay, hao ni wazalendo.
Kwa sababu kwamba Zari kazana Mondi hajipendekezi, pumbavu.
Ye jana ndo maana aliandika ujumbe mzito kwamba baba watoto wangu tunakutakia na kutakia umri mrefu wewe pamoja na watoto.
Kwa sababu kwamba alafu Zari the Boss Lady ana maisha yake haekti.
Aikti maisha. Anasema she is living real life. Anasema sio nyie umbea tu na mnasubiria 10,000 10,000 za matangazo ili mlisha familia zenu. Pumbavu. Watu wa Instagram waga wanatukana.
Yaani wenye peji za udaku za matangazo mlishe familia zenu.
Mnasubiria 10,000 10,000 mlishe.
Lakini huyo 10,000 mara ukipiga hela anaopata nakuta kwa mwezi anapata hela nyingi sana.
Anakuzidi mfanyakazi wa serikali.
Yeah, unajikuta anapata 500,000 hata 600,000. Wanafikiri mnakuwa mnalingana tu na yule ambaye anakuwa anaingia asubuhi, anaenda ofisini asubuhi, anaamka asubuhi kila siku ofisini, lakini yeye ofisi yake ni simu yake.
Yeah.
Popote alipo anatumia tangazo, kazi yake unamtumia tangazo, analiposti tangazo. Unakuta imeshakutumia, angalia DM, anaposti. Angalia WhatsApp nimekutumia, anaposti vitu kama vile. Kwa hiyo manake hamna tatizo.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba wanaboa sana yani, kwa sababu kwamba wagombanishe sana hawa watu wa pages za udaku, kwa sababu kwamba tena mno na matangazo yao ya waganga wa jadi.
Watu wanaumia, wachonganishi. Yeye amewambia kwamba huyo tunahesabu ni wangapi kama unakumbuka? Ni watatu.
Kwa sababu kwamba hata akiwazalisha wanawake 1,000 una uhakika kwamba uhakika wa kuwatunza upo.
Kwa kuwatunza.
Anasema pia mwanaume ukizaa na mwanamke mmoja ni tabu tu.
Kwa nini tena? Huyo ndo huyo.
Hamna, kuna wengine ambao wanaamini kwamba ukizaa na mwanamke mmoja kidogo heshima inakuwa ipo, lakini ukizaa na wanawake wengi wengi heshima inakuwepo yeye.
Mnaheshimiana. Na anakuwa na kuheshimu kwamba nikimzingua tu anaweza kachola kaenda mazi.
Kizingua naenda kule.
Okay, kwa mnanishawishi utakuwa tu na wake wawili wawili.
Yeah.
Japokuwa ni vizuri pia kuwa na ili heshima iwepo ndani. Unakuwa anakudharau yani.
Alafu sometimes pia ni chanzo pia cha kupunguza stress.
Hajata kukushika hata Hajata kukushika hata na message, yani anakudharau, anachukua hapa hivi, yani bila mimi huyu hapa atoboi. Kufanya hata makusudi sometime hata weka simu hapo imejaa message, baby nakupenda, baby nakuja lini kutembelea. Alafu hata tafuta tu hata namba, saji hata line nyingine, jitumie message mwenyewe, nakupenda sana baby, alafu weka hapo simu. Ayaone aanze kulia.
Kwa sababu kwamba mwacheni Zari the Boss Lady wa watu, kwani wewe ulionza naye kwichikwichi ndo alikuwa naye sasa hivi wewe naye hujua ameandika Kiswahili gani cha Kikongo?
Kama vile yani anamuuliza wewe ulianza naye mahusiano ndio uliye naye mpaka sasa hivi?
Ndo kwamba wewe ulioanza naye kwichikwichi ndo ulikuwa naye sasa hivi, na wewe kuwa nao kadri ya uwezavyo ukiweza.
Ya uwezo wako.
Okay, nimemuelewa. Anasema kwamba ameandika Kiswahili kibaya, lakini anasema wewe ulianza naye kwichikwichi ndo uko naye mpaka sasa hivi. Kama umeshaachana naye basi na wewe unaweza kuwa nao kadri.
Kadri ya uwezo wako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.